Nikashtuka, nikajiambia Linda tomboy, halafu wanakutana hotelini. Nikapata mashaka kidogo, lakini nikamwambia sawa, nenda mke wangu. Azuu akasema sawa, akakata simu. Mimi nikabaki na tafakari na kujiuliza, nikajiambia kama Umi ameniambia anahisi Azuu na Linda wana mahusiano, halafu Azuu anakwenda kukutana na Linda Brass Hotel, mkutano wao utakuwa unahusu nini? Na je, watakutania sehemu gani? Sehemu ya wazi au chumbani? Nikajiambia majibu ya swali hili siwezi kuyapata mpaka niende hotelini. Nikajiuliza, niende kweli hotelini? Nikajijibu siwezi kujua kinachoendelea kati ya Azuu na Linda kama sijaenda hotelini. Nikajiambia acha nikamfuatilie Azuu hotelini. Basi nikatoka pale ufukweni, nikaacha gari yangu pale kwenye parking za ufukwe. Sikutaka kwenda nalo kwa kuwa sikutaka Azuu anione au ajue kuwa nimeenda pale Brass Hotel. Basi nikatoka na Uber mpaka Brass Hotel. Nilipofika nikajiuliza ni eneo gani ambalo naweza kukaa na kuona vizuri mazingira bila kuonwa na Azuu. Nikajiambia kwanza itabidi nijue Azuu amefika au hajafika. Wakati naendelea kujiuliza, dereva wa Uber akaniuliza, si umeshafika brother, naweza kwenda? Nikamwambia naomba nikuagize pale reception. Kabla sijaeleza ninachotaka kumwagiza, nikaiona gari ya Azuu ikiingia ndani ya Brass Hotel. Nikamwambia dereva wa Uber au basi. Nikafungua mlango nikashuka. Niliposhuka nikapiga hatua upande wa kushoto ili niweze kuona vizuri ndani ya hotel. Nikaona Azuu akipaki gari, halafu mlango wa dereva ukafunguliwa na mlango wa mbele wa abiria ukafunguliwa pia. Akashuka mwanamke aliyekuwa amevaa jeans na jezi ya Manchester, huku chini akiwa amevaa sneakers, halafu alikuwa na dreads kichwani mwake. Kwa nilivyomuona tu nikapata jibu kuwa yule ndio Linda. Nikajiambia sasa Azuu alisema Linda ndio amemuita Brass Hotel wazungumze, kana kwamba Linda alikuwa tayari yupo Brass Hotel. Sasa mbona wamekuja pamoja? Ina maana Azuu hajaitwa, ila wamekubaliana waje Brass Hotel. Yaani Azuu amempitia Linda kuja Brass Hotel. Nikajiambia acha nione. Basi Linda na Azuu wakashuka wakapiga hatua na kuingia mapokezi. Nikajiambia sasa hawa wanaenda restaurant au wanachukua chumba. Nikajiuliza chumba wanawake watupu, lakini nikajijibu wanaweza wakachukua, taratibu zimewekwa ili zivunjwe. Nikajiuliza niende na mimi ili nikajionee. Nikajijibu hapana, acha niwe na subira kwanza, Azuu anaweza kuniona. Nikajiambia ngoja nisubiri kwa dakika kadhaa kisha ndio niende. Basi nikasubiri kwa dakika kama 4 hivi, kisha nikapiga hatua nikaingia ndani ya hoteli. Nikaingia mapokezi. Nilipofika pale mapokezi, alikuwa yupo mwanaume pale mapokezi. Nikasalimiana naye, kisha nikamuuliza kuna wanawake wawili wamekuja hapa kama dakika 4 zilizopita. Mmoja wao alikuwa amevaa jezi ya Manchester, ana dreads kichwani mwake. Kuna kitu nilitaka kufahamu. Akaniambia karibu. Nikamuuliza unaweza kunieleza wameenda wapi, restaurant au wamechukua chumba? Yule jamaa akaniambia siruhusiwi kutoa taarifa za wateja wetu, labda kama una. Kabla hajamaliza nikamkatisha, nikamuuliza executive room ni kiasi gani? Akanijibu $120. Nikamwambia nitanunua taarifa zao kwa gharama ya hicho chumba cha executive room. Yule jamaa akaniambia ingia mlango unaokutazama, ni choo hicho, weka hiyo pesa kwenye toilet paper, halafu njoo nayo uiweke hapa mezani, nitaipokea, nitakupa taarifa unayotaka. Kuna kamera hapa, usije ukaniharibia kazi. Basi nikafanya kama yule jamaa alivyonielekeza. Nilipomaliza nikarudi na kuweka toilet paper mezani. Akaniambia yule mwenye dread ni mtoto wa mwenye hii hotel, lakini ni msagaji. Huwa akija anachukua executive room, anasema ana vikao. Nikamuuliza huyu dada aliyekuja naye ameshawahi kuja hapa? Akaniambia ndiyo, lakini mara zote alizokuwa akija naye hapa walikuwa wanakaa garden. Leo ndiyo mara yao ya kwanza kwenda room. Nikashusha pumzi kama niliyechoka. Yule jamaa akaniuliza vipi bro, kwema? Nikamwambia kwema. Nikaingiza mkono mfukoni nikatoa business card yangu nikampa. Nikamwambia utakuwa ukinijulisha kila watakapokuja, posho yako ipo. Nikapiga hatua nikaondoka. Nikaita Uber, nikaelekea zangu ufukweni kuifata gari yangu. Wakati naelekea ufukweni nikajiuliza, Siku zote walikuwa wanaishia garden, lakini leo wamechukua room. Nikajiambia kwa nini leo room? Au leo ndio Azuu ameamua rasmi aanzishe uhusiano na Linda? Swali langu kubwa ambalo pia ndio lilikuwa linanitia hofu zaidi ni kama Azuu ameamua kuanzisha uhusiano na Linda, ataanzisha kama mwanaume? Na akifanya hivyo atakuwa ameliweka wazi swala letu la uhuntha na haitokuwa siri tena. Nikajiuliza sasa nifanyaje? Nifanye nini kujua hili? Nikajiambia inabidi nifanye ninavyoweza nilithibitishe hili kwa usalama wa siri ya uhuntha wangu. Basi nikaenda ufukweni nikachukua gari yangu, nikarudi zangu nyumbani. Nilipofika kichwa changu hakikuwa sawa. Nikawa natafakari kuwa hivi vipi kama ninachokiwaza ndio Azuu atakachokifanya. Linda akajua kama mimi ni khuntha, tena jinsia yangu ya kike ndiyo inayofanya kazi zaidi kuliko jinsia yangu ya kiume. Nikajiambia kwa vyovyote hapato kuwa na siri tena. Nikawa nakosa amani kabisa nikiliwaza swala la siri yangu ya uhuntha kujulikana. Nikawa najiambia hivi kweli kabisa ndio watu wajue kama mimi kwa Azuu ni kama mke. Watu wajue kuwa muonekano wangu ni wa kiume lakini jinsia yangu ni ya kike. Hili ndilo lilikuwa linaniumiza zaidi. Swala la Azuu kuwa na mahusiano na Linda wala halikuwa jambo ambalo linaniuma wala kuniumiza kichwa. Nilikuwa nikifikiria nguvu nilizotumia kuitunza siri yangu kwa miaka yote hiyo, halafu ije ijulikane kwa watu kizembe tu. Basi ile hali ikanifanya nichukue whisky nianze kunywa ili kuweka kichwa changu sawa. Basi nikawa nipo tu pale nyumbani sebuleni na kunywa zangu whisky na kutafakari swala la Azuu na Linda. Wakati naendelea kunywa whisky, ghafla nikasikia geti linagongwa. Nikajiuliza atakuwa nani huyo? Nikajiambia angekuwa ni Azuu angepiga honi. Nikainuka nikatoka na kwenda kuangalia ni nani anayegonga geti. Ilikuwa tayari ni majira ya saa 1 usiku. Nikaenda kufungua geti dogo. Kufungua nikamuona Geoffrey, yule mwanaume anayemtaka Azuu, akiwa amesimama. Akanisalimia kistaarabu sana, za saa hizi. Nikamjibu nzuri. Akaniambia samahani brother, naomba kuzungumza na wewe. Nikamwambia okay, mazungumzo gani? Akaniambia mazungumzo ya kawaida tu. Nikamwambia sawa, karibu. Akapiga hatua akaingia ndani. Sikuingia naye sebuleni, nikakaa naye kwenye viti vilivyo kwenye baraza nje ya nyumba yetu. Nikamwambia karibu sana na kusikiliza. Kwa upole akaniambia, kaka, mimi naitwa Jeff. Mimi ni mwanaume mwenzio brother. Kwa miaka zaidi ya 15 napambania penzi la Azuu bila mafanikio. Na kwa miaka yote hiyo nilikuwa nina uhakika kabisa Azuu hakuwa na mtu, yani hakuwa na mahusiano ya aina yoyote. Ilikuwa rahisi mimi kufahamu hili kwa sababu nilikuwa nikimfuatilia kila hatua anayopiga, japo yeye mwenyewe alikuwa hajui. Kuna kipindi nilipata hofu kidogo, kama vile ameingia kwenye mahusiano, na ndiyo mahusiano pekee ambayo nilikuwa nina mashaka nayo yalikuwa ni mahusiano ya mwanamke mwenzie ambaye naye amelihangaikia sana penzi la Azuu bila mafanikio. Moyoni nikajiuliza kwa vyovyote atakuwa Linda huyo. Nikataka kumuuliza, lakini kabla Jeff hajaendelea nikasikia honi ya gari. Nikajiambia huyo atakuwa Azuu. Nikainuka na kwenda kufungua geti. Kufungua, Azuu akaingiza gari, akapaki, akashuka akiwa yeye na Linda. Azuu alipomuona Jeff akaanza kuongea kwa hasira. Akaniuliza, huyu kafuata nini hapa? Kamfuata nani? Nikamwambia mimi. Akaniuliza, wewe unamjua huyu? Anakufuataje wewe? Sikia Jeff, naomba utoke ndani kwangu, toka. Nikamwambia Azuu, sasa unamfukuzaje mgeni wangu, mtu ambaye hajakufuata wewe? Azuu akaniambia, wewe unaongea naye nini huyu? Mimi si nilisa kueleza kila kitu kuhusu yeye. Sasa huniamini au unatafuta nini? Jeff, naomba utoke humu ndani. Jeff akainuka akawa anapiga hatua kutoka. Alipofika getini, kabla hajatoka, akaniambia, brother, chunguza, sio bure. Lazima kuna kitu kimefanya huyu mwanamke akakukubali, akakubali kuolewa na wewe, sio bure. Chukua maneno yangu, haiwezekani. Kuna kitu tu, na hicho kitu kikipotea au kikiondoka, Ndoa itakufa. Linda akamwambia Jeff, si umeshaambiwa uondoke? Mbona unakuwa king'ang'anizi? Unataka kuharibu ndoa za watu. Jeff akamwambia Linda, wewe nini wewe? We mwenyewe si miaka yote unamtaka Azu, umeshampata nini? Mbona unajifanya unamjua sana? Chukua time wewe, tomboy mkubwa wewe. Basi mimi kistaarabu nikapiga hatua nikamwambia Jeff, niwie radhi mimi, nenda, tutaonana siku nyingine. Jeff akafungua geti akatoka. Alikuwa amepaki gari yake nje ya geti, akawasha na kuondoka. Azu akaanza kunilalamikia kwa nini nimemuita Jeff nyumbani. Akawa analalamika sana. Akaniambia, unaongea nini na mwanamume aliyenitaka kwa miaka yote hiyo akanikosa? Unadhani atashindwa kukueleza maneno ya uongo ili kuvunja ndoa yetu? Umeona sasa mambo aliyoyasema? Mambo gani yale anamwambia Linda? Linda akasema kumwambia Azu, achana naye yule, tatizo anakupenda mpaka anakuwa chizi. Mimi sikujibu chochote, nikawa nawaangalia tu Azu na Linda. Kisha nikapiga hatua nikaingia ndani sebuleni, nikachukua glasi yangu ya whisky nikaingia nayo chumbani. Nilipoingia chumbani nikawa nimekaa kitandani na kunywa ile glasi ya whisky, huku najiuliza hili swala la Linda na Azu linaweza kuwa limefikia sehemu ninayoishuku. Nikajiuliza mpaka Jeff alikuwa anajua kuhusu Linda na Azu. Nikajiambia kuna haja ya mimi kuzungumza na Azu kuhusu Linda na kuhusu swala la siri yangu ya uhuntha, asije akafanya hili jambo likafahamika kwa watu. Nikatafakari, nikajiambia sitoweza kuishi hili jambo likifahamika kwa watu. Basi nikakaa sana pale chumbani, nikakaa nikitafakari huku nikinywa ile whisky kwenye glass mpaka ikaisha. Nikataka kuinuka kwenda kuongeza whisky sebuleni. Kabla sijapiga hatua kutoka, Azu akaingia mule chumbani. Alipoingia mimi sikumsemesha chochote. Nikapiga hatua nikatoka, nikaenda sebuleni nikamimina whisky kwenye glass, kisha nikarudi chumbani. Niliporudi nikamkuta Azu amekaa kitandani. Azu akaniambia, bado na tafakari, ilikuwaje ukamuita Jeff hapa nyumbani? Unataka nini kutoka kwake? Una mazungumzo naye gani? Nikamwambia Jeff alikuja akabisha mlango. Nilipoenda kufungua akaniambia anaomba kuzungumza na mimi. Nikamkaribisha ili nizungumze naye. Sasa sijaona shida ilipo hapo. Azu akasema shida ipo. Wewe unadhani anakueleza nini kama haitokuwa ni mazungumzo kunihusu mimi? Nikamuuliza, kwani kuna chochote unanificha? Azu akakaa kimya kidogo, kisha akasema, nikufiche nini? Hakuna ninachokuficha. Nikamwambia basi usiwe na wasiwasi, hakuna ambacho Jeff anaweza kunieleza ambacho kikawa kibaya, sababu hakuna unachonificha. Azu akasema, wewe si umemsikia ujinga anaongea kuhusu Linda? Mimi nikanywa funda la whisky, kisha nikamwambia Azu, Linda kimuonekano tu anaonekana ni msagaji, wala haihitaji maneno ya Jeff kuliona hili. Azu akaniambia, kwa hiyo unataka kusemaje? Mimi nina mahusiano na msagaji eh? Si ndio? Si ndio unapotaka kuelekea huko unamsikiliza Jeff, si ndio? Msikilize Jeff basi kama unamsikiliza. Nikamwambia sikia, sijakwambia una mahusiano na msagaji, lakini Linda ni msagaji. Sasa una mahusiano naye, hauna mahusiano naye, usagaji wake utabaki pale pale. Na nikuombe sana Azu, moja kati ya mambo yaliyonifanya kukubali kukuoa ni swala la kwamba wewe ni huntha kama mimi, nikiamini una siri ya kutunza kama ilivyo kwangu. Nimetumia muda wote wa maisha yangu na nguvu zangu zote kuhakikisha hii siri haijulikani na yoyote. Unakumbuka kwenye ndege, kabla hatujajuana, sikutaka mazoea na wewe mpaka nikakwambia nina mke, sababu sikutaka siri yangu ijulikane. Linda amekuwa akikutaka kimapenzi kwa miaka yote hiyo tangu mmejuana. Kuwa na urafiki na mtu anayekutaka ni sawa na kuufanya mua fimbo, utaula tu. Sasa unanitia mashaka Azu. Azu kwa hasira akainuka kutoka kitandani alipokuwa amekaa, akaniambia, kwa hiyo umemwamini Jeff, si ndio? Sasa sawa, nina mahusiano na Linda, tufanye ndio hivyo. Akakaa kimya kidogo, kisha baada ya muda akasema, halafu ushasema yule msagaji, wewe unajua mimi nilivyo, kwa hiyo hayo mahusiano yanakuwaje sasa?
Mimi nakuwa mwanamke wake au nakuwa bwana wake? Nikamwambia, sikia, mimi sijasema una mahusiano naye, lakini ninachotaka kukueleza ni kwamba nilikuwa comfortable sana na ukhuntha wangu, sababu nilikuwa najua nimefunga ndoa na khuntha mwenzangu mwenye changamoto kama yangu. Lakini nisikufiche, urafiki wako na Linda unanifanya nisiwe comfortable. Huwezi kuwa na urafiki na mtu anayekutaka, atashinda tu. Wewe umekasirika kukuta nina mazungumzo tu na mwanaume aliyekutaka siku zote, umepata mashaka. Sembuse wewe kuwa na urafiki na mtu anayekutaka, kwa nini mimi nisipate mashaka? Azuu akakaa kimya. Nikamwambia ulikuwa hotelini na ulikuwa, kabla sijamaliza Azuu akawahi kunikatisha, akasema si nilikuambia kama ameniita Brass Hotel? Nikamuuliza amekuita au ulienda naye? Azuu akasema oo, kwa hiyo unanifuatilia, sio? Unanichunguza, na ndio maana ukaamua kumtafuta Jeff uzungumze naye. Azuu akanisogelea karibu, akaniambia sikia, sasa kama unanispy endelea kunispy. Kwanza mimi sioni faida ya mimi kuwa na wewe kama mke na mume. Mimi ni mke, lakini kijinsia mimi ni mume, na wewe ni mume, lakini kijinsia wewe ni mke. Sasa mimi nakaaje na mtu ambaye hatuwezi kupata watoto? Maana ya ndoa ni nini hapo? Nikamuuliza unamaanisha nini? Kwa hiyo ndoa ife? Azuu akawa yupo kimya, akapiga hatua akatoka mule chumbani, akaelekea sebuleni. Baada ya muda akarudi akiwa ameshika glass yenye whisky anakunywa. Akaniambia sioni faida ya hii ndoa. Ndoa gani bila watoto? Familia gani bila watoto? Mimi nahitaji mtoto. Nikamwambia oho, kwa hiyo umeshapata pa kupatia mtoto? Akaniambia Chube, nisikilize. Hivi ni nini kinachokufanya usikubali kubeba ujauzito? Na wakati kuna njia nzuri tu ambayo hakuna mtu yoyote atajua kama umebeba ujauzito. Ni nini kinakuogopesha? Umehakikishiwa kabisa na jopo la madaktari kuwa hutodhurika kiafya. Chube, bado sijajua nini kinakufanya ukatae kubeba ujauzito. Nikamwambia Azuu, msimamo wangu upo wazi, ni ule ule, sitoweza kubeba ujauzito, na hili nilikueleza mbele ya jopo la madaktari. Azuu akanisogelea kwa karibu tena akiweka kifua chake mbele, akasema kama hutoweza kubeba ujauzito, kwangu sioni maana ya hii ndoa. Nikamuuliza, ndiyo maana nilikuuliza umeshapata ambaye yupo tayari kubeba ujauzito? Azuu akakaa kimya, akawa anakunywa whisky bila kunijibu chochote. Nikamuuliza, kwa hiyo ndoa ndio imekufa? Azuu akasema kama utakubali kubeba ujauzito tukapata mtoto, ndoa ipo, lakini kama huwezi kubeba ujauzito na tukapata mtoto, kwangu ndoa itakuwa imekufa. Nitatafuta mtu mwingine wa kunizalia.